Na ni kweli kwamba WASAFI wamezuiliwa kukusupport?
Tuseme kwa mfano mimi niko kwenye uzinduzi pale, si ndio? Wasanii wengi sio walikuwepo pale. Mimi si mmoja kati ya wasanii waliokuwepo. Kwa nini hawakuja kunihoji?
Okay.
Kwa nini hawakuja? So yeye ajue kwamba kuna muda, kuna siku yoyote anaweza akatoka kwenye ile media akaja kawaida huku akakutana sasa ametengeneza chuki na watu wangapi? Unanisaidia nini hapa nilipofika? Mi bro, mimi nimeshapambana, nishatoka huko kwenye kusaidiwa. Yaani mimi ukinifanya na kazi na mimi unanilipa.
Yeah.
Yaani mimi kwenye kusaidiwa huko nishatokaga. Mpaka nimepambana kufika hapa, nimepambana sana. Umeelewa? Sasa unapokuwa unaaminisha jamii alafu kwa lazima ni bado unaendeleza lazima, unaonyesha kabisa kabla dhahiri kwamba wewe una chuki sana na mimi.
Wewe na Mange, kwanza kwa nini umeweka picha yake kwenye profile yako ya Instagram?
Nimetokea kumpenda sana yule binti. I'm in love.
Kwa hiyo umetokea kuvutiwa na Mange Kimambi.
Yeah, I love the body yake. Nikiangalia chuchu saa sita pale, shape yake. Yaani vimakalio ndo vimenichanganya kabisa.
Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hii hapa ni SnS na leo kwa mara nyingine tena nimekuja kupiga story na Lukamba. Of course nimekuja kumtembelea kwenye mazingira mapya, ushuani hivi, maisha fulani hivi ambayo sio ya kitoto. Nimekuta na gorofa moja la hatari sana hapa. Mzee, hongera, maisha mazuri bwana.
Hamna.
Eh?
Hamna, tunapambana.
Maisha mazuri, alafu kwa nini umekuja kujichimbia huku? By the way, naona wasanii wengi sasa hivi wanahamia huku. Sitaki kuexpose ni wapi, labda kama utaona kuna haja ya kusema hivyo, lakini ni maeneo fulani ambayo kidogo kumetulia sana.
Yeah, mimi napenda kidogo kukaa nje ya mji. Kidogo, so sana. Mimi nikikaa hapa naiona bahari ya Mbweni pale, Mbweni nini, ukikata ukiingia ukitoka kwa nje hapa naiona bahari vizuri tu.
Yeah.
Napenda kukaa sehemu ambayo naweza nikakaa nikatuliza akili yangu, nisisikie kelele kelele nini, vitu kama hivyo.
Maisha mazuri. Naona kabisa ukuaji wa jengo pia na nini.
Hamna, sisi
Unanielewa?
tuseme alhamdulillah.
Okay.
Yeah.
Mambo yanaendaje muziki na maisha mengine pia?
Kila kitu kinaenda poa.
Yeah.
Yeah, kinaenda poa.
Ofisi?
Ofisi inaenda poa.
Nakumbuka nilikuja ilikuwa ni mwaka jana.
Ilikuwa ni mwaka jana nafikiri. Mwaka jana, lakini kuna sehemu nimepapata pa kubwa zaidi.
Okay.
So kwenye na kama mwezi mmoja au miwili naweza nika introduce sehemu nyingine tena.
Okay.
Yeah.
Pale inafungwa ina maana inahamiwa.
Pale tunahama kabisa kwa sababu kuna sehemu nyingine ambayo tumepata ni kubwa zaidi. Kwa sababu production kidogo pale pamebana bana kidogo.
Okay. Oh, okay. Uliniambia kipindi kile kwamba kampuni yako itakuwa inatengeneza movies, videos na vitu vingine.
Yeah. Yeah.
Na nimeona pia video zako ni kampuni yako inafanya.
Kila kitu.
Okay.
Yeah.
Kuna watu ambao tayari mmeshafanya nao kazi kwa maana ya clients wengine.
Wapo wengi tu. Pia na mimi niko katika maandalizi ya kutengeneza series yangu ambayo itakuwa inaruka kwenye Lukashnet application yangu mimi mwenyewe.
Okay. Oh. Okay.
Yeah.
By the way, ile inafanya kazi?
Inafanya kazi, lakini kuna updates mpya ambayo tunaiweka kabla ya kuirelease kabisa moja kwa moja. Kwa sababu ilikuwa hapo kwenye watumiaji wa Android ilikuwa tayari ikishapanda. Lakini sasa tunajaribu kufanya marekebisho zaidi kidogo. Kuna kitu fulani tunaweka sawa kwenye mwezi wa 5 wa 6 tuta introduce.
Okay.
Yeah.
Hongera sana. Nimeona pia uhusika wako kwenye movie, I mean series ya Jeraha ya kwake Chuchwe, Chuchwans.
Yeah. Yeah.
Nimeshaona pia una share pia some scenes na nini, na ni kitu kizuri sana.
Yeah.
So far haya maisha unaonaje? Kwa sababu inawezekana tumekuwa tukikuona ukishare scenes mbalimbali za movie na nini, kwa hiyo movie sio kitu kigeni kwako, lakini kuingia kwenye maisha ya series yakoje so far?
Yeah. So kitu kigumu kwangu mimi kwa sababu ni muda. Ni muda wako na upangilia vizuri, na kitu ambacho wanashindwa kukielewa Watanzania wengi, wanashindwa kuelewa ni kwamba wanao wanafikiri wanapokuwa wanaiona series inaruka wao wanachojua kwamba wewe ni kila siku una shoot, kila siku una shoot, kila siku una shoot.
Yeah.
Yani wewe upumziki. Sasa wanakuwa confused kwenye kichwa na wanajaribu kujiuliza, huyu anawezaje kumaintain vitu vyote hivi kwa wakati mmoja.
Kumanage vitu vyote.
Kwa wanafikiri muda huo huo ndo unaimba huko studio kila siku. Yaani wewe wanachokifikiria wao kwenye kichwa chao ni wewe kila dakika wewe unaimba tu unaimba. Hapana, vitu haviko hivyo. Na hata series ambayo tumeifanya hii mpaka muona imekuja kurushwa ni miezi 8 huko 9.
Mmeshoot muda mrefu.
Muda mrefu sana tumeshoot, yani muda mrefu sana.
Okay.
Yani Tumeshuti muda mrefu sana kwa sababu kuna kuwaga kuna kuedit mpaka kwenda kukagua mpaka bodi ya filamu kupanga muda wa kuja kusema itaisha series hii, itaingia hii.
Yeah.
Kwa kuna muda kidogo huwa inachukua.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana mtu umeshoot na umeshasahau. Kitu kinakuja kuruka baadaye kabisa.
Umeshasahau ndo vitu vingine vinakuwa vinaenda.
Yeah.
Iko hivyo, umeona. Japo ndo maana unakuta watu wanashindwa kuelewa kwamba sasa tukuwe yani
Tukuweke wapi? Muziki, movie, series wewe.
unaelewa. Nafikiri ni kwa sababu ya nimewaonyesha vitu haraka haraka kwa muda mfupi, lakini hawajui nimevionyesha kwa muda mfupi, lakini nimeviandaa kwa muda gani?
Yeah. Ilikuwa na maandalizi ya muda mrefu.
Muda mrefu sana.
Yeah.
Ni process ya muda mrefu sana. Hata photography ni process ya muda mrefu sana. So sikukurupuka tu hata nimeanza photography nikaingia tu WASAFI ndi. Hapana, kuna kuwaga kuna struggle pale katikati hapo, kuna kuwaga kuna struggle kubwa tu.
Okay. Yeah.
Hata kwenye swala la muziki, sio kwamba muziki nilikurupuka tu nikaingia, hapana. Kuna struggle fulani hivi. Hata kwenye filamu vile vile pia. Mimi nimefanya sana kwenye makundi ya sanaa wanaitaga lingulingu, sijui lingulingu kama ushapitia sana.
Mimi nimepitia, nimeigiza huko pia.
Watu wanaofanya sanaa wao wanajua sana.
Yeah.
Tushapigia sana mastaa sana wengi sana, tumeshaenda kwenye vikundi vyao. Na wengine nawajua mpaka leo washikaji zangu na wajui kama mimi nishaenda kwenye vikundi vyao.
Okay.
Umeelewa? Yeah.
Aliyekutafuta kwenye Jeraha ni Chuchu Hans mwenyewe ama ni nani?
Alikuwa Chuchu Hans mwenyewe alinitafuta, akaniambia, akanipigia simu akaniambia bwana naitwa Chuchu Hans hapa. Nikamwambia ah, fresh vipi sister? Akaniambia poa.
Okay.
Akaniambia bwana kuna series yangu nafanya, lakini nilikuwa naomba uwepo. Ya, nikamwambia basi lini utakuwa free? Akaniambia niko siku fulani. Nikamwambia basi tuonane. Vizuri zaidi tukionana tutaongea vizuri. Tuonana, akaniomba, akanielewesha, nikamuelewa, nikasema basi sawa. Tuko tunafanya pilots mara ya kwanza kabisa kabla ya kwenda ni Azam. Tukafanya pilots mara ya kwanza, nafasi ambayo anacheza yule Jessica ndio itakiwa acheze Chuchu Hans pale.
Yeah. Oh, okay.
Alivyoipeleka Azam, Azam wakaipitisha, lakini wakamwambia kwenye hii character wewe umeucheza kuitendea haki. So badilisha character.
Okay.
Mtu mbadilishe Lukamba character ya mwanamke mwingine. Ndo akapewa maelekezo na pia bodi ya Azam TV ikapitisha. Ndio sasa tukaja tena kwa awamu nyingine tena kwenye kushuti tena upya. Yeah, tukaelewana bei, walinipa hela nzuri tu.
Okay.
Yeah.
Niliona kuna siku umeshare kipande cha interview anaojua Chuchu Hans. By the way umeifuta ile kwenye page yako ya Instagram.
Yeah. Yeah.
Kwenye interview mtangazaji akawa anamuuliza, I mean, walikuwa wanazungumza kuhusiana na masuala ya wahusika wa series na nini, likatajwa jina lako, Chuchu akakutaja.
Yeah.
Mtangazaji akamwambia naona unamsaidia ndugu yetu, jamaa anajitafuta maana mpaka sasa hivi hajajipata na vitu vingine.
Yeah.
Ukashare ile clip ukaandika vitu vingi sana, ukasema kwamba ni kama ulichukizwa ukupenda kile ambacho kimefanyika, lakini pia ukasema kwamba WASAFI wamezuiwa kukusupport wewe. So kwa nini pengine wanakuingilia kukuletea chuki kwenye vitu ambavyo unavifanya mwenyewe bila support yao na nini? Kwa nini kwanza ulifuta ile post?
Mimi ni mtu ambaye najiepusha sana sana na ugomvi na watu. Hususan kwa watu ambao tumeishi nao kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Sababu mimi naamini chuki ya muda mfupi haiwezi kupoteza thamani ya yale ambayo tumeyafanya muda mrefu sana, tumeyatengeneza kwa muda mrefu.
Umetengeneza kwa muda mrefu.
So mimi sio mtu wa design hiyo, lakini inapofika kuna hatua kama binadamu, kuna muda unatumbukiwa nyongo. Unajaribu kuona kwamba mbona mimi niko fresh naendelea na mambo yangu, alafu mimi ni mtu ambaye simwataki mtu. Umeelewa?
Yeah.
Siongei ubaya wa mtu. Siongei chochote kibaya juu yenu. Sembuse huwa hata kwenye vibaya ambavyo mnaongelewa nyie, na mimi huwa na muda mwingine naweka kifua pasi nyie kujua chochote kile sana.
Umekuwa ukiwakingia.
Umenielewa? Yaani mimi nimekuwa ni mtu ambaye ukimsema mtu ambao nilipotoka huwa naonaga kama vile yani bado kuna, yani kuna love kubwa tu bado ninayo kwenye moyo wangu. Umeelewa? Sasa inapokuwa anakuja yule mwandishi kuona vile, kwa sababu kitu ambacho nilichukizwa zaidi ni kwamba mimi nilikuwepo pale kwenye uzinduzi na wao walikuwepo pale. Umeelewa? Wao wangetaka kujua kama mimi nimesaidiwa au sikusaidiwa, walitakiwa waje direct kunihoji mimi lile swali. Lakini nilikuwepo pale, na sio kwamba kusema kwamba eti mimi nilikuwa sina content pale ya kusema kwamba Lukamba tusi labda hana content. Umeelewa? Mimi nimepewa role kubwa pale. Mimi nacheza ni main character kwenye ile.
Okay.
Umeelewa? Kwenye hiyo series ya Jeraha. Alafu uweze kuniambia kwamba sina cha kuzungumzia.
Walikuwepo na walinisalimia, waliniita wao.
Mm.
Tena baada ya madogo wale makameramani ndo kunishtua bwana. Sababu makameramani wengi sana pale mimi ni vijana wangu ambao nimewatengeneza muda mrefu. Kwa nakumbuka Fadhila.
Mm.
Akaniita nikashtua, nikamwambia bwana vipi, fresh fresh, bomba bomba bomba. Nikaonekana na mambo yangu. Sasa tukirudi kwenye kwa huyo mwandishi, mimi namuona ni mwandishi ambaye anatengeneza chuki ambazo hazina msingi.
Mm.
Okay sawa, let's say ameshasema kwamba mimi walinisaidia. Okay sawa, akakueleza, bado anakueleza kwamba huwezi kumsaidia mtu. Mimi huwezi kunisaidia, unanisaidia nini?
Mm.
Yaani mimi mpaka nimefika hapa, yani mimi unaidi mimi tena unanisaidia nini?
Yaani kifupi mpaka umeweka kwenye jeraha umeona impact yako.
Ehe, yani mimi unanisaidia nini hapa nilipofika?
Mm.
Mimi bro, mimi nimeshapambana, nishatoka huko kwenye kusaidiwa. Yaani mimi ukinifanya na kazi na mimi unanilipa.
Yeah.
Yaani mimi kwenye kusaidiwa huko nishatokaga. Mpaka nimepambana kufika hapa, nimepambana sana. Umeelewa? Sasa unapokuwa unaaminisha jamii alafu kwa lazima ni bado unaendeleza lazima, unaonyesha kabisa kabla dhahiri kwamba wewe una chuki sana na mimi.
Mm.
Umeelewa? Kwa sababu kuna leo mtu anayemjua Lukamba for the first time. Kwa sababu mimi sio kwamba ni star kama Diamond kusema kwamba Tanzania nzima mpaka vichochoroni wananijua, au sio?
Mm. Yeah.
Sisi still bado tunaendelea kutafuta fans, umeelewa? So unapokuja mtu unakuja kuweka maneno na chuki ya namna ile, mtu ambaye alikuwa yeye anajifeel proud kupitia Lukamba anaanza kuonekana kwamba sasa mtu mwenyewe nimshabikia, kumbe bado anajitafuta tatu. So elewa, unaingiza chuki ambazo sisi wengine tunapambana bro, umeelewa?
Mm. Yeah, yeah.
Wewe ukitaka kujua ni rahisi, toka wewe kwenye yale mazingira ambayo uko wewe, alafu njoo na wewe upambane kama sisi, afu usimame uendelee kusimama kama sisi hivi hivi, umeelewa?
Mm.
Don't be slave, umeelewa? Hata kama kuna chuki, kuna vitu gani ambavyo vinaendelea, we kausha, usiingilie, kwa sababu mimi tayari nimeshaona madhara ya kuingilia kitu ambacho hakinihusu.
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Yaani unafika hatua unagombana na watu wengi kwa ajili ya mtu fulani. Unagombana na watu afu wewe unakuwa ni mtu wa kukinga kifua, lakini swala likija la kwako wewe sasa mtu akukingia kifua hakuna.
Mm.
Tumeelewa?
Yeah.
Sasa hatuwezi kuwa watu wa design hiyo kila siku. Hatuwezi kuwa watu wa kujipendekeza kila siku.
Mm.
Hatuwezi kuwa watu wa yaani haiwezekani. Kuna muda inafika hatua anayekupenda mpende, asiyekupenda usimpende vile vile.
Mm.
Umeelewa? So yeye ajue kwamba kuna muda, kuna siku yoyote anaweza akatoka kwenye ile media akaja kawaida huku akakutana sasa ametengeneza chuki na watu wangapi?
Mm.
Bro, mimi labda nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Mimi kama ningekuwa nimetengeneza ubaya na watu kupitia nafasi niliyokuwa nayo, mimi Mungu angeniadhibu sana.
Mm.
Yani ningekuwa nakufa hata miezi miwili singepita, ningekuwa nishaisha tayari. Lakini siwezi kuisha kwa sababu nilikuwa na love na watu. Presenters wengi sana ambao unaona wewe leo WASAFI pale, wengi sana wako pale.
Very true.
Tumevutana mikono. Cameraman wengi sana nimevuta. Mimi nilikuwa natumia nafasi yangu kusaidia watu wengi sana.
Mm.
Hata sasa hivi still bado naendelea kusaidia popote pale napokuwepo mimi kwenye career yangu. Mimi niko hapa na madensa. Na madensa tukienda tukipiga vimeo vyetu na wapa riski.
Mm.
Umeelewa? Kwenye video wanakuja wanashoot wanapata riski. Kwenye vitu vingine wanapata riski. Kwa ni mtu ambaye napambana na mimi kusaidia wenzangu.
Mm.
Napokuwa mimi sio kama nakula mimi kwa faida yangu mimi, labda ufikie, labda ukifikie, labda mtu akiona hivyo anaona kama unajua chuki. Chuki zinakujaga pale kuona kwenye mtu anapoanza kupata nafasi fulani.
Yeah.
Sometimes unaweza kuwa huna watu wakatamani wakakuombea dua, ukipata wanakuchukia.
Mm.
Ndio binadamu waga tuko hivyo. Sasa unakuta sasa chuki inazidi kwenye moyo mpaka anafikia mtu kulopoka vile kama vile. Unaweza kuona kabisa huyu ili paka amepata nguvu ya kuongea hiki kitu. Hiki kitu ni kitu ambacho huenda kimezungumziwa kwa ukubwa. I know it.
Mm. Mm.
Unaelewa? Mimi hamna mtu anaweza akanificha chochote. Yaani ni sasa niko kwenye kambi ya jeshi niliyotoka, afu leo niambia yani kuna baadhi ya silaha nyingi nakuwa najua kabisa.
Mm.
Kwa mpaka ukimwona mtu amezungumza kitu fulani, ujue kabisa iko direct kwamba wahusika wapo wanakizungumzia vizuri.
Mm.
Kwa wale watoto wanapata ile nguvu ya kuweza kusema kwamba anajitafuta, mimi najitafuta bro. Mimi najitafuta, anajitafuta yeye, mimi na yeye tunaenda anajitafuta.
Mm.
Yeye ndo anajitafuta. Sababu bado ameajiriwa pale, mimi siajiriwi na mtu.
Okay.
Mimi napambana mimi kama mimi. Kwa hiyo bado sasa anajitafuta. Yaani ana kitu gani ambacho kusema kwamba nani? Yeye mwenyewe bado kuna nani anamjua sasa?
Mm.
Zaidi yetu watu kwenye media kawaida kawaida tu.
Hata ukipita uraiani ameonekana hamna bado. Kwa bado mwenyewe unajitafuta sana tu. Sasa naambiaje mwanaume mwenzio unajitafuta?
Okay.
Of course hata kama nikiendelea kujitafuta, yes, najitafuta, si mwanaume. Yeah.
Na ni kweli kwamba WASAFI wamezuiliwa kukusupport?
What tuseme kwa mfano mimi niko kwenye uzinduzi pale. Si ndio? Wasanii wengi sio walikuwepo pale. Mimi si mmoja kati ya wasanii waliokuwepo. Kwa nini hawakuja kunihoji?
Okay.
Kwa nini hawakuja? Unaelewa? Unaweza kuona kabisa hapa kuna doubt. Unaweza doubt pia unaenda kuona mtu anakuzungumzia namna maneno kama yale. Ina maana mpaka media inaruhusu kitu kinaenda, kinaruka live, kinafanya nini, kinafanya. Kuna wakaguzi pale. Kuna watu ambao program manager wana kazi yao kukagua vipindi vinakuwaje, kama in case kama sasa kama kuna matusi katukana mle. Ina maana lile ni tatizo kwenye TV, si ndio? Mfano sasa mimi sijui sheria, sijui nini, nikasema niseme nende nikamshtaki yule mwandishi wa habari kwa kunizungumzia vibaya. Si naweza nikaenda nikaingia nikasema lakini hivi yote ya nini? Unaelewa?
Okay. Kuna mengi sana yanazungumzwa. Ukiachilia mbali na hiyo, nimeona pia Mange Kimambi naye mshikaji wako sasa hivi namuita hivyo kwa sababu ya namna ambavyo naona maisha yenu na nini, na watu wengi wameona kama wewe ndo unamudu katika watu ambao wanaanzishaga nao vita mtandaoni huku. Lukamba ni kama walao kidogo anaweza kupata hiyo attention ya Mange na vitu vingine. Naye ali criticize kwamba ndo kile ambacho umekiongea mwanzoni, kwamba unafanya hiki, unafanya kile, unafanya kile, stick sehemu moja tukuone basi unashikilia kama ni muziki, kama ni movie, kama ni nini.
Unajua nikwambie kitu kimoja bro, ngoja nikwambie ukweli. Unajua waliofanikiwa wengi ni selfish sana.
Yeah.
Yaani fuatilia hiyo kitu nakwambia, ni selfish, hamna mfano. Kwa sababu huwezi kumwambia kijana ambaye anachipukia, anapambana, unaanza kumbana asiwe mtafutaji. Umeelewa? Unapokuambia kwamba usitiki na kitu kimoja, nani aliyostiki na kitu kimoja akafanikiwa? Hakunaga. Ndio maana unaweza mfano mimi nikupe mfano. Unajua kuna inafika tu watu wanaanza kujifanya oh, yani hiyo yote, angalia husda za binadamu zilivyo. Nandy hajamuona.
Yeah.
Nandy ni msanii wa muziki.
Anaigiza pia.
Yuko jua kali. Quick Rocka msanii hawajamuona.
Yeah.
Lulu Diva hawajamuona. Kuna wasanii wengi. Ni why Lukamba? Yaani tatizo ni nini Lukamba kuwepo kwenye series? Nikiwepo nashikilia vitu vingi. Mimi nimeanza kufanya sanaa ya uigizaji 2011. 2011, 12, 13, 14, 15, 16 ndo naingia WASAFI. Ndo ndoto yangu ya uigizaji ilipofia pale. Sasa huwezi kuniambia kwamba mimi sio mwigizaji. Mimi naigiza kuliko unavyodhani. Lakini leo unaonekana kabisa kama anavamia vitu vingi, anavamia vitu vingi, anavamia vitu. Unataka kufanya nini? Mimi okay sawa. Ukifanya wewe mwanamuziki kama mwanamuziki, mbona hujafanya muziki tu ukastiki na muziki?
Yeah.
Kuna mbona tuseme tufanye mfano mwanamuziki mkubwa hapa Tanzania Diamond. Mwanamuziki lakini anafanya biashara sana, ana WASAFI TV pale.
Anafanya biashara pia.
Kwa nini mbona hajasema kwamba mimi ni msanii ni stiki na muziki tu niache vitu vingine? So umeelewa? Wajaribu kuwa na upeo na mind yako. Huwezi kuwa unachagua kazi eti wewe kijana kabisa umekata na unakuta mimi yani hakuna comment ambazo zinaniuma kama kuona vijana kabisa ambao unaona kabisa hawa ni watafutaji wanatakiwa wapambane. Eti na wenyewe wamekaa kabisa tena bro, yani nakushauri yani tulia na kitu kimoja.
Shika kitu kimoja.
Unaomba kwa sababu unauliza ni wewe unataka nikishikaje? Mimi ukiona paka nashika vyote ujue nimeshavimudu.
Unavimudu pia.
Kama sanaa mimi nishafanya mazoezi ya sanaa sana. Sanaa mimi bro ndio imenifelisha ujue. Mimi nitakiwa niwe na hela sana sasa hivi. Mimi nilikuwa na duka paka hizi pesa pesa hizi duka duka kabisa. Nilikuwa na duka langu Tegeta Nyuki inaitwa Lukamba Cash Point. Nilikuwa wakala mimi ujue. Nikatoa hela yangu wakala karibia milioni 7 nikaweka kwenye filamu ujue. Hapo ni underground ujue. Hanijui mtu. Na nikaamini ipo hii movie itanitoa. Kwa imani yangu mimi imani sio kwamba nimeanza leo, nimeanza kuamini tangu sijajulikana. Sijulikani na mtu yeyote, lakini nilikuwa naamini kwamba ipo siku nitajulikana, ipo siku nitatoboa. Imani yangu.
Na imani yangu kila nilichokuwa nakishika huwa nilikuwa naamini kabisa hiki sio kwa ajili ya kitu kingine, yani ni spirit inayotoka kwenye moyo wangu kabisa kwamba hiki kitu nakipenda, ndio maana nikakishikilia. So siwezi kusema tu kwamba nimekurupuka. Mbona sijakurupuka kwenda kufanya ufundi seremala? Au mbona leo sijasema kwamba leo niwe mwandishi wa habari? Okay, let's say kwamba tuachane na Lukamba, Lukamba anapenda vitu vingi. Baba Levo. Baba Levo si mwanamuziki? Alisomea uandishi wa habari. Ameingia. Si anafanya kazi. Uliwahi kuona kuna mwandishi wa habari yoyote alinyanyuka kaanza kusema kwamba mbona Baba Levo anaingilia fani zetu? No. Play your part.
Yeah.
And me ni play part yangu. Alafu tutakuja kuonekana tu nani bora nani sio bora. Hivyo tu.
Okay. Wewe na Mange, kwanza kwa nini umeweka picha yake kwenye profile yako ya Instagram?
Nimetokea kumpenda sana yule binti. I'm in love.
By the way, ukiachilia hivyo nikaona pia kuna video umeshare, unaniambia uliandika kuna video ulipost ukaandika Royal Kawise na nini.
Roho ya Lukawise.
Kwa hiyo umetokea kuvutiwa na Mange Kimambi.
Yeah, I love the body yake. Nikiangalia chuchu saa sita pale, shape yake, yani vimakalio ndo vimenichanganya kabisa. Yeah, sasa unajua mimi ni mtu fulani ni fisi fulani ambao unajua mjomba wake nani Bob Junior.
Okay. Okay. Ashai kucheck DM kwa maana ya kuwasiliana na yeye private.
No, hatujachekiana DM. But mimi nitakuwa namtongoza hapo hapo kwenye page yangu.
Namba pia yako una.
So profile ni proposal kumwambia kwamba I love you so much.
Yeah. Unajua umefanya kitu kigumu sana kiukweli, kwa sababu mtu sasa hivi kusearch Lukamba anaona pale kwenye profile picture kakaa mwanamke mwenyewe ni Mange Kimambi.
Nakupenda sana. Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kitu kigumu sana, ni maamuzi magumu sana kuyafanya, wakati ile ndo page ambayo imekukusanyia mashabiki karibia milioni 3 kasoro.
Yeah. Yeah, yeah.
Unanielewa vizuri. Fikra za kuamua kumweka, kwa nini sio njia nyingine na kumweka pale? Like najua hata kama ni mapenzi kuna namna pia kidogo pengine inaweza kawa ni nzito sana kuamua kufanya kitu kama hicho.
Nimeona ananipenda sana. Anashindwa kuexpress feelings zake kwangu mimi.
Okay.
Yani ni mtu ambaye ananitamani, yani anajaribu kuelezea hisia zake kwa hata kwenye comment ukiona unamuona kabisa, yani wewe ni kijana mzuri, si nini na nini, ulitakiwa si utaji matuzo.
Unasema unahitaji matunzo.
Anashindwa tu kuniambia njoo direct. Sasa mimi nikaona acha nimrahisishie.
Yeah.
Nianze kwanza kukuweka tu profile, afu ndio nakupa maneno mazuri nini. Unajua kuna sometimes, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Unajua kuna wanawake wengi ambao wanakosa mapenzi. So wakikosa mapenzi wanakuwa na ule ugonjwa ule wa kuwa wana mihemko ya kuongea ovyo ovyo. Unaelewa? Mwanamke yeyote ambaye anapewa mapenzi vizuri, hata mwanamke wako kama huja yani ipasavyo, yani, umeelewa? Mtakuwa na makasiriko ndani ya nyumba nini. Sasa ni wanawake wa design wale ambao hawapati love, ni watu watakiwa na wanaume zao, wanatreatiwa vibaya, yani unaelewa, kuwa na design wamezoea kuishi na wale wanaume design ya watu kama wale. Sasa kukutana na sisi wanaume fulani romantic, yani watu fulani masaa dakika mbili hazijapita busu nini, umeelewa?
Wanachanganyikiwa.
Sasa yule mtoto anataka kujaribu kidogo kujua kilichompeperusha ex. Sasa naambia nimemkaribisha kwenye ulimwengu wangu, so let's make money baby, I love you, you know.
So uko real, unampenda sana Mange.
Yeah, nampenda kwa sababu ni ana akili. Ana akili sana, kwa sababu unajua mtu kutoka kwenye upotapoti, unajua potapoti nikizungumza ni wale wasichana wanaimportiwa Dubai kwa ajili ya vitu fulani, umeelewa? Kwenda kwa wazungu nini, stuff like that. Yeah.
Kwa nafikiri Mange alikuwa hivyo.
Hey, alikuwepo hivyo eh. Tunajua my love bwana, but I don't care. Ni design wanawake kama wale, umeelewa?
Yeah.
Sasa wanawake kama wale kuna vitu vingi wamepitia sana, misukosuko sana, umeelewa? Of course na wewe umesema kama mimi napenda vitu vingi, lakini na wewe mwenyewe umepita kwenye vitu vingi, umezunguka sana madubai mawapi, ukaona ile biashara nayo haiendi, ukajaribu kidogo zetu ukashindwa tena pia biashara ukamia kwenye umbea. Kwa una vitu kama vitatu umechange hapo, umeelewa eh? Wataalamu tunakuwa una vitu kama vitatu vitatu mpaka ukajipata. So ukiona na mimi na change change, ujue najitafuta my love. So yeah.
Okay. Unadhani leo kukutana na Mange Kimambi uta reaction itakuwaje na utaongea naye nini?
Nafikiri nitampa big hug.
Yeah.
Yeah, and big kiss.
Serious.
Yeah, I'm serious.
Hii ni kutoka moyoni Lukamba.
Ni moyoni. Yaani unajua mimi si unajua mtu watu mswaki babu.
Na kwa nini kwenye ile caption yako ukaweka kimoja mfupa kwenye ile caption?
Kaka mfupa. Si unaona vitu. Vitu kuni babu.
Na ni type ya wanawake ambao unawapenda, of course. Tukizungumzia hata ex yako pia alikuwa naye sio mtu mnene.
Ni design najaribu kubadilisha badilisha. Wamenisema sema kidogo sasa kidogo najaribu kuwa nabadilisha badilisha ladha kidogo.
Yeah.
Na mifupa ina ladha yake.
Okay. Watu wengi wanaona kama unaimudu sana vita yake. Wewe tunafahamu kabla hapa ilianza pia miezi kadhaa nyuma huko na nini, mlishambuliana sana mpaka ikabidi ufungue page nyingine kutokana na page hii ilikuwa kama Insta wanataka kuitoa kwa sababu ya kile ambacho kwa kinaendelea. Wewe unajionaje? Unahisi ni mtu ambaye unamudu sana?
Yaani mimi haba nikwambie kitu kimoja, mimi sio yeye tu. Yaani mimi anayejihisi yeye anaweza kufanya battle na mimi, afanye na battle na mimi afu ndo ataelewa. Yaani mimi ni mtu ambaye huwa najua kusoma saikolojia yako ndani ya muda mfupi sana. Nikajua unawaza nini na nikajua nikupige wapi, najua nakuumiza hapo hapo. Hayo najua kabisa mara hivi na hii nikisi, yani nikienda hivi nitaenda. Na vitu vingi sana, kuna vitu vingi sana ambavyo hata vingine nime hide tu, siwezi kuviweka kwenye public kwa sababu sio vizuri.
Okay.
Ukiangalia mimi pia na watoto, umeelewa? Hasa watoto wa kiume, unaona, sasa kuna vitu vingine nikiviweka public yani inakuwa sio poa.
Inakuwa sio sawa. Okay. Na naona baada ya ile post yako na kile ambacho umekifanya hajarudi tena. Like ameenda kimya tu na nini.
Katulia, labda anajipanga. Labda anajitafuta yani, na kujaje. Sababu unajua sasa hivi nimechokifanya, maheta wengi sana nimeweka mbali sana. Kwa sasa hivi kupata information zangu kuhusu mimi anakuwa ni ngumu sana kuzipata, kwa sababu yani rafiki yangu tu mwenyewe ngoja mpaka kuja kuipata tu information yangu mimi kwanza nikafanya kazi kweli kweli yani.
Ngumu. Okay.
Umeelewa? Kwa sababu mimi nimezungukwa na masnitch wengi sana. Mimi na yani wanangu wote ni masnitch, yani wana baadhi wengi sana ni masnitch na najua kabisa ni masnitch. Yani mimi mfano hata kama nilivyomwachaga ex wangu, wao ndo wakaanza kufuata DM sasa. Kiukweli shemu waza kama nini? Ndio nini kwa basi tu nilikuwa nakupenda sana. Unaanza kuona okay. Mchola you no.
Na ni kutoka kwenye familia ile ambayo ulikuwepo.
Oe, ndo usiseme wengine wako wengi. Yani wengi tu, umeelewa? Wengi yani wengi wengi. Na kuna wengine unajua kuna watu wengine wana ushamba sana. Yani si kwamba sijui, yani sio anahisi nini yani. Unajua mimi katika vitu ambavyo waga sifagilii mimi mwanamke wa mtu eti kwamba alikuwa mwanamke wa rafiki yangu afu mimi nikaenda kuwa naye. Ni hamna. Otherwise labda nilikuwa sijui kwa afu nimeshakutana naye, ni sifa mbaya, yani unaona ni ushamba sana.
Ni sifa mbaya kwanza, sio sifa nzuri.
Sasa unakuta kuna vitu vingine wanafanya alafu sasa unakuta na mwanamke ambaye ulikuwa unaishi naye wewe. Sisi tumeishi naye kama almost miaka 4 hivi. Kwa lazima kuna vitu vingine atakuja atakwambia tu. Fulani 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 wako fulani fulani. Ni kama vile mnamdisrespect, mnamvunjia heshima. Labda yeye alikuwa anawaheshimu, nyie mnaanza tena tena wewe shemeji si nini na nini na nini nini nini, sijui akili zenu zinawatuma kama labda mimi nilikuwa napewa nani vibunda kwamba na nyie sasa mnachukua vibunda, yani unajua akili za kimaskini.
Yeah.
Inakuwa so picha nzuri. Alafu kuna watu wengine ukiwa na mahusiano yako unakuta labda mtu ana ukaribu tu na demu wako, basi anatoka anaenda kujitangaza kule, yeye anakula mzigo, yani tabu tupu yani, umeelewa? Sasa nikaona this time ningacha niweke kwanza watu mbali sana kidogo.
Yeah. Okay. Okay. Tukiwa naenda kumalizia na swali moja la mwisho sana. Leo hii ukawekewa hapa ex wako na Mange Kimambi, utaenda wapi?
Kwa Mange.
Kwa nini?
Hapana, kwa Mange tena za kula Mange tu. Sasa ex, ushasema ni ex. Sasa ex mimi ana faida gani kwenye maisha yangu?
Yeah. Okay. Kauli ya Mange kwamba ulikuwa unalelewa na vitu vingine ilikuwa inakuumiza?
I know. Mimi niumize kitu gani? Ni kitu gani ambacho ni ajabu eh? Hamna kitu cha ajabu. Kwa sababu yeye hayupo kwenye maisha yangu. Hatuishi naye, hatufanye nini. Sasa yeye ana uhakika gani kama mimi nilikuwa nalelewa nafanya hivi na hivi na hivi na hivi?
In fact you are living good man. Yaani baada hata hapo unaona hakuna kitu kimebadilika.
Yaani wao walichokuwa wanajua kwamba oh, dem akiachana na dem kaisha.
Utafulia.
Umeelewa? Yani kaisha, wala mpaka sasa hivi wako wanajiuliza tu. Kwa sasa hivi hata tuelewi anaishi wapi yani sasa hivi.
Yeah.
Umeelewa? Sasa Mbaki unajiuliza sasa, nimeshazoea kila saa niwe naonyesha tu naonyesha hii na nimetulia zangu sasa hivi nimetulia na nimeshakuwa zangu, najua mambo yangu na target zangu na mishe zangu basi. Wamezidi uchawi mwanangu.
Yeah.
Yaani wana wenyewe wachawi kinoma yani. Unakuta na mwana yeye wenyewe mchawi kinoma sasa ile kwa ukiwanyima kidogo data unakuwa unaona kabisa kama sasa mbona kama hatuelewi sasa hivi mshikaji, bora ukuelewe kama sasa mshikaji amepotea, amefeli, ndio anachokitaka.
Okay. Yeah.
Lakini ukisema eti sijui eti
Okay.
normal.
So, wimbo wako wa mwisho ni Mariana.
Mariana, yeah.
Yeah, kuna utaratibu wa kutoa wimbo mwingine anytime soon. By the way, shout out kwako, nimeona pia kazi zako zinafanya vizuri.
Yeah.
Kuna siku nimekutumia message, nilikuwa napita Mlimani City.
Yeah.
Napita kwenye maduka nikakutana na maduka kadhaa, nasikia nyimbo zako zinalia na nini.
Yeah. Yeah.
Kuna siku pia nimeona umeshare video Uwanja wa Taifa pale, nyimbo zako zinachezwa na maeneo mengine mengi sana.
Yeah. Yeah.
Like muziki unakwenda na vitu vingine na nini. Hii inakupa message gani?
Hii inanipa message ya kuambia kwamba watu wanakupenda na wanataka uendelee kupambana kufanya kazi nzuri zaidi. Yeah, hiyo ndio kitu ambacho mimi kinakuja kwenye kichwa changu mimi. Taratibu, taratibu ni kama vile the way nilivyopambania career yangu ya photography na videography almost miaka 6.
Yeah.
Mimi kwenye muziki sina hata mwaka. Sasa imagine kwamba na mimi muziki nikiupambania miaka 6 nitakuwa wapi? Umeelewa? Ni hapa mimi nakaa miezi 9 tu. Tangu maboya hii kelele zote unazosikia ni miezi 9. Unaelewa? So unaona kabisa ndani ya miaka 2 au miaka 1.5 au 3 unaona kabisa nitakuwa sehemu gani. So muziki ni taratibu, na mimi nashukuru sana wale wote ambao wanani support, wana support. Show love, show love, show love. Yaani muziki hauna mwenyewe sasa hivi, unaelewa?
Yeah.
Unafanya kazi nzuri utaenda. Ukifanya kazi nzuri tu ambayo inaeleweka, ukazingatia misingi, unaondoka tu. Yeah.
Okay. Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako mzee. Though inabidi uzungumze na mashabiki zako hapa way forward. Baada ya Mariana kuna nini kitafuata? Kama kuna chochote kile cha kumalizia.
Okay. Baada ya Mariana tunakuja na goma lingine. Sasa hivi ni ngoma za kuamsha tu. Mama akikwambia mambo sio anataka mambo sasa tukuone unaimba. Bwana kuna kina Jay Melody kule. Kina Lava Lava, kina Mbosso, kina nani, utawasikiliza vizuri.
Yeah.
Mimi sasa hivi ni mzee wa kuamsha na amsha na amsha na amsha. So ukitaka nyimbo zangu zote zinapatikana kwenye digital platform zote ambao ni Lukamba Official. Ukiingia tu kwenye Boomplay, ukisearch Lukamba, ukienda Spotify, Apple Music, YouTube Lukamba Official. So unaweza kustream na kudownload. Thank you guys. Thank you for supporting me.
That's right, anaitwa Lukamba Lukawis. Mimi naitwa Chris Favors. Asante kwa kutazama. See you guys next time.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.